Kumekuwa na kasumba ambayo kiuhalisia sina hakika kama ni rafiki sana kwenye game yetu, kwa sababu inafika mahala sasa tunaanza kukataa vya kwetu na kutoviheshimu kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo si vya kupinga ama si vya kuvificha tena, kuna hii kitu ambayo binafsi huwa inanikera sana na huwa inaniboa kupita kawaida. Kwa nini tunakuwa hatuna imani na wasanii wetu? Nitakupa mfano tu ambao wewe pia popote utakapokuwa unaweza ukafikiria kiundani zaidi. Kwa mfano, Harmonize ameshinda tuzo tatu kubwa kabisa, lakini achana na Afrika Mashariki, kuna ya msanii bora wa mwaka ambaye ameichukua mbele ya Davido, ameichukua mbele ya Burna Boy, ameichukua mbele ya Asake, ameichukua mbele ya Libianca, ameichukua mbele ya Tiwa Savage na wasanii wengine kibao kutoka Nigeria. Lakini cha ajabu watu hawaamini kama Harmonize amebeba hiyo tuzo. Ni ufinyu wa fikra, lakini pia ni maumivu makubwa sana kwa sanaa yetu kwamba inafikia hatua hatuna imani na wasanii wetu. Inafikia hatua mpaka mtu anasema hizi tuzo zimenunuliwa. Can you imagine mtu wa namna hii na anamuunga mkono msanii wake, anatamani siku moja afike pale ambapo hawa wanaoita yeye giant wamefika, lakini pia ni mtu ambaye haamini tena katika nguvu ambayo wasanii wetu wamekuwa wakiwekeza ili kuendelea kututangaza vema zaidi. Binafsi huwa nashangaa kidogo na najiuliza sana kuhusiana na swala hili, jambo ambalo si zuri hata kidogo. Tukiachana na Harmonize, kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye mwenyewe juzi kati hapa naye ameshinda tuzo mbele ya watu ambao ni magiants hawa hawa ambao wanasemwa kila mara, namaanisha Davido, namaanisha Burna Boy, namaanisha Asake na watu kadha wa kadha, lakini bado watu wengine wanasema hatuamini Diamond Platnumz amenunua tuzo kwa sababu hawezi akashinda tuzo mbele ya Asake, hawezi akabeba tuzo yeye mbele ya Burna Boy. Who is Burna Boy katika industry ya Bongo Flava? Asake ni nani katika kiwanda chetu cha Bongo Flava? Au Davido au nani? Ikumbushwe tu kwamba Davido amekuwa introduced well katika soko la Tanzania mara baada ya kushirikiana na Diamond Platnumz kwenye nyimbo yake ya Number One. Ni kweli alikuwa ni msanii mkubwa, lakini Number One ya Diamond Platnumz ilimfanya Davido achezwe zaidi Bongo. Sikatai, na yeye mwenyewe alimpenyeza Diamond Platnumz Nigeria, kila mmoja ila alimsaidia mwenzie, licha ya kwamba jina lilikuwa kubwa kwa Davido. Tukirudi kwa Harmonize, Harmonize watu mnashangaa kuchukua tuzo mbele ya Burna Boy, mbele ya Davido, mbele ya Asake, kipindi ambacho Diamond Platnumz anamkutanisha bwana Harmonize na Burna Boy ni kipindi ambacho hatujui kuhusu Asake, lakini kipindi ambacho Harmonize ana develop, unajua kukutanishwa ni kitu kingine, lakini wewe kuendeleza na kuimarisha ile bond ni kitu kingine vile vile. Sasa kipindi ambacho Harmonize ana develop, anaikuza na kuisimamisha ile bond kati yake yeye pamoja na Burna Boy ni kipindi hicho hicho ambacho hatufahamu kuhusu akina Asake, hatufahamu kuhusu akina Rema. Lakini angalia sasa, akina Rema ni wasanii wakubwa sana. Rema ni mmoja kati ya wasanii wanaotambulika vizuri zaidi duniani, sio Afrika peke yake. Asake vivyo hivyo ni moja kati ya wasanii ambao watu wanalipa pesa zao kwenye kulipia show yake. Anajaza O2 Arena. Umeona, ni moja kati ya vitu ambavyo vinahitaji nguvu kubwa sana. Kwa nini wamefika pale? Kwa sababu taifa liko nyuma yao, lakini pia wameungwa mkono kwa nguvu kutoka kwa wasanii, lakini pia kutoka kwa raia pamoja na mashabiki wa Nigeria. Sawa, tunakubali kwamba Nigeria wametuzidi kwa population, ni watu wengi zaidi, na yawezekana ikawa ni nchi ambayo ina watu wengi zaidi kwa Afrika, lakini si kigezo cha kusema watuzidi katika kila kitu mpaka katika nchi yetu. Binafsi naumizwa sana na mtu kumuona, hatukatai kwenye music tunazidiana ubora, lakini mtu kuona ni bora akalipie dola za Kimarekani hata 100 kwenda kumtizama zaidi ya 200,000 na kama tickets kwenda kumtizama Ayra Starr amekuja Bongo, lakini hawezi akalipa shilingi 20,000 kwenda kumuunga mkono Alikiba akiwa na show ya live Mlimani City.
Very sad. Na uzuri ni kwamba wasanii wetu wanajaribu sana na wanatuonyesha dhahiri kwamba wana uwezo wa kuprove. Kwa mfano, ukinitajia watu wanaoperform vizuri kwenye upande wa live kwa sasa, mtu ambaye ana uwezo wa kuimba na band kwa namna yoyote ile na akafanya ukaenjoy burudani, Harmonize huwezi kuacha kumtaja. Sasa kwa nini ifikie mahara mtu uchukulie kama Harmonize hakustahili kupata tuzo aliyoipata, wakati maeneo kibao inajulikana na inafahamika wazi kabisa yeye pia ni miongoni mwa wasanii tishio kabisa kwenye bara hili la Afrika? Ukimtaja Alikiba ndo noma kabisa kwenye upande wa kuperform na kuimba live. Kwa nini tusimpe heshima hiyo? Au kwa sababu Alikiba hana muda wa kukaa kwenye media na kujikweza? Au kwa sababu Diamond Platnumz tupo naye muda mwingi Dar es Salaam, tupo naye Tanzania, tunamchukulia kawaida? Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani kuna umuhimu mkubwa sana wa kuacha beef zisizokuwa na maana, lakini pia utimu ambao tunaamini kwenye kumharibia Harmonize kutampandisha Diamond Platnumz, ama kumchafua Diamond Platnumz kutamfanya Alikiba awe bora zaidi, au kuongea madhaifu ya Alikiba kutamfanya Harmonize awe bora kuliko wao wengine. La hasha, isipokuwa kuzungumza mazuri mengi zaidi ya Harmonize, kuyapublish mambo mengi anayoyafanya Konde Boy, kuyaweka wazi mambo mengi mazuri anayoyafanya Chibu Dangote, Simba la Masimba Dangote, lakini pia kuzungumza ukweli na ukali wa sauti ya Ali Saleh Kiba, ubora wa kuandika, utunzi na usimamaji katika live performance, sauti ambayo imepangiliwa ya Marioo, tukiwataja hawa katika mema haya, nguvu ya Zuchu katika kwenda kimataifa, uwezo wa Sarafina wa kudance pamoja na kuperform, lakini nguvu ya Nandy ya upambanaji, Ruby na wasanii wengine kibao ambao wanafanya vizuri. Tanzania tuna wasanii wengi sana tena wenye vipaji vikubwa, lakini mwisho wa siku tunakuja kuwaamini zaidi wageni, tunaamini wao ndo wanastahili zaidi kuliko wasanii wa kwetu. Ni tabia ambayo inatakiwa kufa kupita kawaida. Juzi tu hapa Burna Boy ameshangaa kuona mbona mwamba anaondoka na tuzo mbele yake, lakini sisi bado hatuwaamini wasanii wetu. Nadhani ni muda sasa ambao tunatakiwa kuamka. Ni wito ambao nilikuwa napenda kwa wasanii wote nchini Tanzania kushirikiana, licha pia hata wasanii wakubwa pia akina Diamond Platnumz, akina Harmonize, akina Alikiba, Marioo ambao wameshaenda, akina Rayvanny, Vanny Boy, Chui mnyama mkali kabisa kwenye matuzo huyo afai, lakini pia na wasanii wengine kibao, kwamba inakuwa ni ngumu sana kuonyesha ushirikiano ama kuonyesha kutoa msaada kwa wasanii ambao ni wadogo ama wasanii wanaojichipukia lakini wanaojitafuta kwa namna moja ama nyingine. Inakuwa ni ngumu kwa wao kutoa nafasi ya kuwaweka pamoja ama kuwaweka karibu, kitu ambacho kinadhoofisha ama kinanyong'oesha ile jitihada zao. So nadhani hii ni muda mwafaka wa kufika kwamba wasanii wakubwa na ninyi sasa mwanze kusupport wasanii hawa. Of course tunaweza nikampongeza kidogo Diamond Platnumz, kipindi hiki ameanza kufanya kama ambavyo walifanya kina Alikiba, walifanya kina Harmonize, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa huwezi kupata collaboration ya Diamond Platnumz kama wewe sio team WCB, kitu ambacho ni kibaya sana na hakitakiwi kuendelezwa hata kidogo. Lakini mwaka huu amefanya poa sana, ndio alianza na kina Barnaba, imeenda vizuri kuanzia mwaka jana, ameshiriki naye vizuri, ngoma imeenda. Akaja amefanya pia na Jux, ngoma ilienda vizuri sana. Amefanya na Rayvanny, ngoma imeenda poa. Saa hizi ni zamu ya G na kwa Warawara G, the Kwankara mwenyewe amefanya naye poa kabisa. So nadhani ameanza kusikia maneno ambayo tumekuwa tukipiga kelele mashabiki na wa muziki mzuri, lakini pia na wale ambao wanamtakia mema kwamba sawa ameshakuwa mkubwa, kuna umuhimu mkubwa sana na yeye kushika wengine ili wote wazidi kufika mbali zaidi. Naomba nikusisitize, tubishane na wasanii wetu tukiwa umndani, tuvutane tuwezavyo, lakini inapokuja swala la kimataifa, hebu tuwaunge mkono kwa pamoja na tuwape nguvu ya kusonga mbele zaidi. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini na kuturn on notification, pia kutufuata katika mitandao yetu yote ya kijamii. Instagram ni Hatua TV, Facebook page yetu pia ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.